Mtazamaji, Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, na hiyo ndio asili yake. Leo tunakuletea kilio cha Mkamenyi Farmers Cooperative kwake Rais William Ruto. Karibu tuandamane hadi tamati.
Mheshimiwa Rais, Mkamenyi Farmers, Mkamenyi Farmers, Mkamenyi Farmers, Mkamenyi Farmers, Rais, Governor, Archbishop.
Wanachama wa Mkamenyi Farmers Cooperative wakishirikiana na wenyeji wa Voi wanasema ardhi yao inaendelea kunyakuliwa na kuuzwa kinyume cha sheria, huku viongozi wakilaumiwa kwa kushindwa kulinda haki za jamii. Kwa mujibu wa wakazi hao, shamba la mkonge la Mkamenyi lilikuwa chini ya mkataba wa kukodishwa, lakini lizi hiyo ilimalizika miaka mingi iliyopita.
Ni dhahiri shairi kwamba shamba la mkonge la Voi ni shamba la mwananchi, kwa sababu walikuwa wamepewa hapo awali, walikuwa wamepewa on a lease agreement, na lease agreement iliweza kuisha, na sasa tunaona kwamba kuna vitu vinavyotokea ambavyo havieleweki, kwamba sasa shamba hilo linagawanywa na kuuzwa, na tukiangalia kwamba viongozi wote wamenyamaza.
Licha ya hilo, ardhi hiyo haijarejeshwa kwa wenye haki, hali ambayo imeibua maswali mengi.
Rais wetu, tumeleta swala hili kwako, yani ututetee, utusaidie. Hakuna mtu mwingine atatusaidia rais, ni wewe, utusaidie.
Ile shamba ya Mkamenyi iko na makaburi pale ndani, kuna watoto wanaishi pale. Wale watoto hata kwenda shule ni bahati, kwa sababu saa zingine wanafungiwa hata geti ya kutoka na kuingia. Bwenyenye anauza na ananyima hata watoto haki zao pale ndani.
Kilio cha Mkamenyi kinajiri siku chache tu baada ya askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana katika kaunti ya Taita Taveta kuwakemea vikali viongozi wa kisiasa, akiwatuhumu kwa kulegalega katika kulinda ardhi za jadi.
Lakini mara nyingi viongozi wetu wale tuliowachagua wakae mbele watetee, wamenyamaza sana kimya. Pale Kishushe wanataka kwenda na Kishushe yote, pale Taveta wanataka kwenda na Taveta yote, pale ranchi zetu wanataka kugawanya ranchi zetu, wagawanye vipande vipande zio zao, na watu wetu wamenyamaza kimya as if nothing is happening.
Askofu huyu alisema wazi kuwa jamii za Taita Taveta zinaendelea kupoteza ardhi yao, huku wale waliopewa dhamana ya kulinda rasilimali hizo wakikaa kimya.
Tunatakana 2026 tusimame imara zaidi na tuwaambie viongozi wetu, if you cannot defend our rights, go home. Kwa nini tuwe na watu wanaketi katika parliament lakini hawapigi kelele? Kuna watu wanakuja kutuibia.
Kwa mara ya kwanza wanachama wa Mkamenyi Farmers Cooperative sasa wanamtaka Rais William Ruto kuingilia kati moja kwa moja, wakisema matumaini yao yote sasa yapo kwa serikali kuu.
Lau kama hawa wananchi badala ya kutatizwa hivi, shamba hili la mkonge ambalo la Mkamenyi Farmers, ingeliwezekana hata hao wengine ambao tunaona wamefurishwa wangeliweza kusaidika na sehemu hiyo. Mimi naona tatizo lililoko ni kwamba pengine kilio hichi hakikufikia mtukufu Rais, kwa sababu sisi tumelia kwa miaka mingi, sio shamba la Msambweni, watu wamebomolewa, watu wamekimbilia huko chini karibu na kando kando ya mto, mto ni huo tena wamechukuliwa na hiyo unaita prison. Sasa tunashindwa prison Manyani, kuna prison, shamba kubwa la prison. Vipi wanakuja kuwanyang'anya wananchi shamba lao hapa Ore, limelimwa na babu zetu na nani wote wameshachukua. Mkamenyi ni hiyo wamekata nao na lizi imeisha. Mtukufu Rais, mimi kilio changu ni kwamba wewe ndio una suluhisho ni hilo. Tukishapatiwa hiyo ardhi, Hao watu wote waliofurushwa huko watafaidika.
Kisiasa wamesema wapo tayari kumpa rais uungwaji mkono wa term 2 iwapo ataingilia kati na kuhakikisha haki inapatikana.
Tuko na vijana, vijana wanavuta bangi kwa sababu hawana hata mahali pa kuishi, na shamba letu liko miaka nenda rudi tunalitetea. Viongozi tunawatuma bungeni watutetee, lakini hawatutambui. Hatujui ni nini kinaendelea. Mheshimiwa Rais, tutakupatia 2 term wakati tutapata ili shamba la Mkamenyi, lakini tusikudanganye kama shamba la Mkamenyi hatutalipata. Mheshimiwa Rais, 2 term utabahatisha kwa Taita Taveta.
Kadri kilio cha ardhi kinavyozidi Taita Taveta, swali linasalia ni moja tu. Je, sauti ya Mkamenyi itasikika Ikulu au itaungana na historia ndefu ya migogoro ya ardhi isiyo na suluhu? Nami mtazamaji, siongezi wala kupunguza walivyosema hawa wanamkamenyi mjini Voi. Kwa heri na kupigia saluti na Mungu akubariki.